Katika ibada hiyo, mtazamaji. Naam, kwingineko wakazi wa kijiji cha Mwana Mukia katika eneo bunge la Ruiru, kaunti ya Kiambu, wamejipata katika kizungumkuti baada ya nyumba zao kusombwa na mafuriko. Wazazi na wasimamizi wa baadhi ya shule katika eneo hilo wanasema kwamba hawawezi kuwa tayari kuanza muhula wa pili wiki ijayo kutokana na hali walionayo.
Siku moja baada ya Rais William Ruto kutangaza kufunguliwa kwa shule siku ya Jumatatu, familia 39 za kijiji cha Mwana Mukia, eneo bunge la Ruiru, ni zenye hofu kwani zimepoteza makao huku barabara nyingi zikiwa zipitiki. Baadhi yao wamepewa makao katika shule ya Kawe Ndani, kilomita chache kutoka kwa nyumba zao zilizofurika na maji.
Na hapa tunakaa vibaya sana, na watoto hawana maziwa, hawana chakula. Chakula yenye tunapika watoto, kuna watoto hawawezi kula hiyo chakula.
Kulingana na wakazi hao, bidhaa zao nyingi vikiwa vitabu na sare za shule za wanafunzi zimesombwa na maji na wanahofu kwamba kufunguliwa kwa shule siku ya Jumatatu kutafikiwa ngani na sintofahamu.
Ni ombi letu sana wakuwe wamesaidika kwa uharaka iwezekanavyo, kwa sababu sasa mama aliye na mtoto kidogo kuna ile diet wanahitaji, and sometimes we are not able to offer it here. Hawa watoto kuna special care wanahitaji, we may not be able to offer it here because sasa hapa tunawahudumia wakiwa wote.
Kilomita moja kutoka eneo hilo ni shule ya Epsiba Delight ambayo imefurika maji huku baadhi ya madarasa yakiwa hali mbaya.
And honestly speaking, even if as a school we were ready, we would be ready to receive pupils or to receive our learners, it is not possible looking at the conditions of the parents.
Rais Ruto alitangaza kwamba shule zitafunguliwa siku ya Jumatatu, ila zipo hisia mseto kuhusu uamuzi huo kwani zaidi ya shule 1000 zimeathirika na mafuriko. Mariana Muli, NTV.
Familia zinazoishi katika maeneo ya milima ya Lelan kwenye